Banda la ofisi ya Waziri Mkuu ni moja kati ya mabanda ambayo yako hapa katika maonyesho ya 48 ya hapa katika viwanja vya Sabasaba. Nikwambie tu mtazamaji, katika banda hili kubwa kabisa la ofisi ya Waziri Mkuu ziko taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Moja ya taasisi ambazo tumejaribu kuzungumza nazo akitueleza majukumu yao, lakini na kile kilicholeta katika maonyesho haya 48 ya biashara ya kimataifa katika viwanja hivi vya Sabasaba hapa jijini Dar es Salaam. Mojawapo ni tutapata nafasi ya kuzungumza na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania, lakini pia tutazungumza kuhusiana na masuala ya ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, ajira na watu wenye ulemavu, lakini pia utasikia masuala ya uwezeshaji kiuchumi, sekta binafsi, lakini pia utasikia masuala ya idara ya ME. Na hapa nianze na naibu msajili wa vyama vya siasa hapa nchini Tanzania, anatueleza nini kazi yao kubwa, na tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mtaa. Mimi naitwa Jackson Sekete, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, tuko hapa katika banda la msajili wa vyama vya siasa ambayo iko chini ya Waziri Mkuu, na tuko hapa tunapokea wageni mbalimbali kuwaelekeza shughuli zetu tunazozifanya kama msajili. Lakini kubwa zaidi kwa sasa tuna jambo ambalo liko mbele yetu ambalo wewe umeligusia, suala la uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kwa hiyo thimu yetu kubwa leo au kazi yetu kubwa katika muda huu utakaokuwepo katika banda hili ni ya kuwafahamisha wananchi namna gani tumejiandaa na uchaguzi huo wa serikali za mitaa ambao unatukabili soon hapo mbele. Kwa hiyo tunaomba wananchi wafike kwenye banda letu, wanasiasa, wananchi wa kawaida waje kupata maelekezo na changamoto zote ambazo wanakabiliana nazo, kutaka kujua namna gani tumejiandaa na shughuli hizo za uchaguzi wa serikali za mitaa, kama kawaida yetu kusimamia na kuona uchaguzi unakuwa huru na haki na watu wanapata fursa ya kushiriki katika uchaguzi huo.
Lakini mheshimiwa ameshaanza kutoa elimu kwa wananchi huko kwingine, ukiacha hao watakao kuja Sabasaba, elimu zimeanza kutembea kwa wananchi kuhusiana na uchaguzi unaokuja wa serikali za mtaa.
Hilo jambo limeshaanza na linaendelea kuanza, linaendelea kufanyika. Na hii fursa ya kuwepo na banda katika maonyesho Sabasaba imekuwa ni fursa nzuri kwetu kuendelea kuwaelimisha watu na kuwapa mawili matatu ambayo yanahusiana na maandalizi yetu ya mambo ya serikali za mitaa.
Ni fursa kwako mtazamaji na mwananchi, karibu katika banda hili la ofisi ya Waziri Mkuu. Hapo utakutana na banda dogo basi la msajili wa vyama vya siasa. Hapo utapata elimu kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo wewe unaweza ukawa unataka kuyafahamu. Karibuni sana. Niko bado kwenye banda la ofisi ya Waziri Mkuu na hapa niko ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Nakutana na madam hapa, anacho cha kutueleza hapa kwenye maonyesho haya Sabasaba. Karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary Aiwinia.
Ndio.
Ninatokea ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Ni mtakwimu mkuu katika idara ya ajira na ukuzaji ujuzi. Tuko hapa kwenye maonyesho ya 48 ya kitaifa ya biashara ya kitaifa kama ofisi ya Waziri Mkuu na idara zake ambazo ni kazi, vijana, ajira, watu wenye ulemavu pamoja na taasisi ambazo ziko chini ya ofisi yetu ambao ni NSSF, PSSF, WCF, CMA, kitengo cha tija na kitengo cha huduma za ajira ambapo zamani ilikuwa inajulikana kama TAESA. Jukumu letu hapa ni kuelimisha umma tunachofanya na kueleza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita kwa miaka mitatu.
Endelea, endelea.
Majukumu tunayotekeleza kama ofisi ya Waziri Mkuu, sehemu ya kazi, vijana, ajira ni kusimamia sheria za kazi na kuratibu utekelezaji wa labor standard, international labor standard zinazotolewa na ofisi Shirika la Kazi Duniani. Tunaratibu ukuzaji wa fursa za ajira kwa sekta binafsi na sekta za umma. Tunasimamia maendeleo ya vijana, tunasimamia maendeleo ya watu wenye ulemavu, tunasimamia usalama mahali pa kazi, tunasimamia masuala ya hifadhi ya jamii pamoja na shughuli zote zinazohusu sekta ya kazi na ajira. Katika miaka mitatu ya uongozi wa Mama Samia tumepata mafanikio kama sekta, ikiwa ni mojawapo ya utekelezaji wa programu ya ukuzaji ujuzi ambapo tumeweza kutoa ujuzi kwa vijana 147,546 katika maeneo manne ambayo ni apprenticeship, internship, RPL na upskilling. Katika eneo la apprenticeship ambayo ni wanagenzi, wamefaidika vijana 101,579 kupata mafunzo katika fani mbalimbali ambazo ni ufundi bomba, ufundi wa magari, ufundi umeme wa magari, umeme wa jua, umeme wa nyumbani na fani nyingine za ufundi stadi. Katika eneo la RPL ambalo ni recognition of prior learning, tumeweza kutoa mafunzo hayo na kurasimisha ujuzi uliopatikana nje ya mfumo rasmi kwa nguvu kazi ya taifa yenye umri wa miaka 15 mpaka 45 kwa watu 22,296.
Katika eneo la internship, vijana wameweza kupata mafunzo mahala pa kazi kwa sekta binafsi na sekta za umma pamoja na Israel, ambapo jumla ya vijana 20,334 wameweza kunufaika. Na katika kuongeza ujuzi kwa watu walioko makazini, tumefanya na sekta ya utalii ambapo wanufaika walikuwa ni 1710, ikiwa ni kuunga juhudi za Mama Samia za kuendeleza utalii katika nchi yetu kupitia filamu yake ya Royal Tour. Tumeendelea kufanya kazi pamoja na wizara mbalimbali kama Wizara ya Kilimo kwenye eneo la Build Better Tomorrow, ambapo tumepata mafunzo kwa vijana 840, ambapo walionufaika wameweza kumaliza vijana 720. Ukiangalia almost karibia 90% na kuendelea wameweza kunufaika na wako pale Chinangali wakiendelea na kile kilimo chao cha mazao ya biashara. Kwenye eneo la uvuvi tumewapa watu mafunzo ya uvuvi wa kutumia vizimba, kilimo cha mwani na kilimo cha majongoo, ambapo vijana 500 kutoka Tanzania bara na visiwani wameweza kushiriki na kunufaika. Na graduation ya mwisho ilikuwa ni May this year tarehe 24. Katika mfuko wa maendeleo ya vijana tumeweza kutoa mikopo ya takribani bilioni 3 kwa miradi 141 kwa takribani vijana 987. Katika eneo la maendeleo ya watu wenye ulemavu tumeweza kupata mfuko wa maendeleo ya watu wenye ulemavu ambapo tumepata shilingi bilioni 1 na tumeanza kutoa ruzuku kwa vyama 12 vya watu wenye ulemavu. Tumekarabati vyuo vya watu wenye ulemavu vyuo 6 na tumejenga vyuo vipya 3 katika mkoa wa Ruvuma, Kigoma pamoja na Mwanza.
Naitwa Conrad Milinga, ni mkurugenzi wa idara ya uwezeshaji kiuchumi na maendeleo ya sekta binafsi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Tupo katika banda la Ofisi ya Waziri Mkuu ambaye ni mratibu wa shughuli za serikali, shughuli zote za serikali pamoja na Bunge. Na kwa mwaka huu tumeandaa banda moja ambalo linaweza kutoa taarifa ya shughuli zote ambazo zinatekelezwa chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu, ambayo upande inashughulika na masuala ya sera, bunge na uratibu, lakini pia shughuli ambazo zinasimamiwa na wizara nyingine chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inasimamia masuala ya kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumeweka shughuli zote ziweze kuratibiwa sehemu moja ili wananchi waweze kupata taarifa zote mahala pamoja.
Jina langu ni Sakina Mwenye Mkuu, ni mkurugenzi wa idara ya ufuatiliaji na tathmini ya utendaji wa serikali.
Tumesema kwa sababu wako wengi, mimi nitatengeneza tu wengi kuwaunga wote.
Idara yetu ni mpya na imeanzishwa kwa mujibu wa kumsaidia Mheshimiwa Waziri Mkuu katika utekelezaji wa kifungu ibara namba 52 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kupitia idara yetu tunafuatilia utendaji wa siku hata siku wa utendaji wa shughuli za serikali kwa kufuatilia namna ambavyo wanatekeleza sera, wanatekeleza programu, wanatekeleza miradi pamoja na shughuli zote za serikali kwa ujumla. Kwa hiyo mwaka huu tumeona kwa kuwa idara ni mpya, kwa hiyo ni vyema tushiriki kwenye maonyesho haya ya Sabasaba ili pia iweze kutangaza uwepo wa idara, lakini pia wananchi waweze kufahamu shughuli ambazo tunazifanya.
Nimetembelea kwenye jengo hili la ofisi ya Waziri Mkuu, nimepitia maeneo tofauti tofauti katika, maana kuna vitengo tofauti tofauti. Nimepitia, nimeangalia namna ya watendaji wao wa kazi na nimefanya maswali, baadhi ya maswali fulani fulani kuhusiana na masuala ya serikali. Nashukuru Mungu nimepata maelekezo ambavyo yanatosha, mtu anaweza kuelewa kwamba nini. Kama una swali lolote unaweza kuuliza, unapata majibu kadri ambavyo anastahili.
Nitamani sana nije ofisi ya Waziri Mkuu, maanake nilitaka tu nijue kwamba wananchi wajue kwamba kuna huduma nzuri. Nilipofika tu nimepokelewa vizuri, huduma ni nzuri, watu wanatabasamu, yani nimefurahia kwa kweli. Banda lenu lilivyopendeza, kila mahali nilipopita nimepokelewa vizuri sana. Kwa hiyo nawapa hongera sana kwa banda lenu la ofisi ya Waziri Mkuu.
Tamati ya kipindi hiki ndiko pale tunakofikiria kuanza kipindi kingine. Hii ni Ndalini Media na tulikuwa katika banda kubwa la ofisi ya Waziri Mkuu tukizungumza na taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu hapa katika viwanja vya Sabasaba.